Hapa kwetu Mombasa ni sehemu ambayo kwamba wazungu wanatoka area zote ulimwengu mzima wanakuja Mombasa kwa sababu Mombasa ina kila kitu.
Waliokuwa waratibu wa UDA kwenye wadi mbalimbali kaunti ya Mombasa katika uchaguzi uliopita chini ya mwavuli wa Mombasa Links Limited wamekashifu vikali maandamano yanayofanyika nchini, wakielezea baadhi ya hasara hizo zikiwemo uharibifu wa barabara, biashara, mali ya watu na hata kupelekea kupoteza maisha.
Wapinzani wanafanya maandamano ambayo kwamba hayatufaidishi chochote, bali yanatuletea hasara, hasara nyingi sana. Wanaharibu barabara, wanaharibu mali ya watu, wanavunja magari ya watu, na wale wanaokufa, nasikitika, wale ambao kwamba wanahusisha watu kwenda kwa maandamano hawaendi hata kutoa pole wala chochote.
Sisi wenyewe tunaharibu hii infrastructure ambayo imetengenezwa na our own taxpayers money. Nani atatengeneza infrastructure? Sisi tena ndio tutailipia. Hii maandamano inaharibu uchumi wetu, inaharibu, inaendelea kutulemeza zaidi.
Aidha, wamesisitiza kutokuwepo mgawanyiko katika chama hicho kama ilivyoshuhudiwa vuta nkuvute baina ya wafuasi na viongozi Mohamed Ali na Hassan Omar Sarai hapo awali, kuahidi uwazi wa uongozi ili kupanua chama hicho.
Kuna watu ambao wanasema pengine UDA kuna mgawanyiko kidogo huku na huku. Mimi ningetaka kutoa information ya kwamba hatuna mgawanyiko wowote. Chama is stable under the guidance of Hassan Omar Hassan kama the national vice chair.
Tunataka tuwe na structures kuanzia uchairman mpaka chini. Tuna expand Mombasa yote tupake rangi ya UDA.
Vile vile wamemsihi Katibu Mkuu Cleophas Malala kuhakikisha nidhamu inashuhudiwa chamani humo.
Na tungependa kumwambia SG wetu Bwana Malala, whenever ukikuja Mombasa, the right channel to follow ni kuanzia Hassan Omar Hassan kama vice chairperson. Hakuna vile mtafanya kazi pamoja kule Nairobi, alafu ukifika hapa unatafuta mwingine, mnaanza kufanya mambo ya mkato.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa jijini Mombasa, mimi ni Titus Thoya.